Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nikukaribishe tena katika kipindi hiki kuendelea kujifunza pamoja katika mada hii muhimu tunayoendelea nayo. Lakini kabla hatujaanza kutafakari kutoka katika neno la Mungu, nikualike tupate kuomba pamoja. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu uketie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi nyingine uliotupatia kwa ajili ya kujifunza pamoja. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu aendelee kutuongoza na kutufunulia kuelewa neno lako, neno ambalo ndilo litakaloleta utakaso ndani yetu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa, nitumie fursa hii kukupongeza kupata nafasi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza na kutazama katika mada hii muhimu, mada inayosema nanga ya watu wa Mungu. Ni mada inayotuelekeza kutafakari na kujifunza ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao umetajwa kama nanga kwa watu wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Na katika ujumbe huu, miongoni mwa vipengele muhimu ambavyo tunaendelea kujifunza ni kipengele cha ujumbe wa haki kwa imani. Haki kwa imani ni ujumbe unaomfunua Yesu kwa ulimwengu kama ndiye pekee anayepaswa kutazamwa kwa ajili ya wokovu. Hakuna wokovu kwa njia yoyote au nyingineyo isipokuwa kupitia kafara ya Yesu Kristo pale msalabani. Na tumejifunza kwa kina juu ya ujumbe huu, na sasa tunaendelea kuona baadhi ya watu waliopokea haki kwa njia ya imani. Na hawa si wengine ni warithi walioipata haki kupitia imani waliokuwa nayo. Na hawa warithi wa ahadi patikanayo kwa imani, Mungu ameruhusu wawepo kwa ajili ya kufundisha vizazi. Tumejifunza kadhaa, na somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya mrithi aliyepata ahadi au haki kwa njia ya imani ambaye ni Nuhu. Nuhu aliishi katika kizazi kilichopotoka, lakini alipata haki mbele za Mungu kwa imani. Na miongoni mwa wingu la ushahidi ambalo wanadamu hawataacha kulitazama kwa ajili ya wokovu ni pamoja na wingu kipengele cha Nuhu ambaye aliishi katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho watu walikuwa wengi duniani. Watu walikuwa wengi, lakini walipopimwa katika mizani ya wachamungu ni watu wanane tu waliookolewa miongoni mwa mabilioni ya watu waliokuwa duniani. Kwa hiyo Nuhu anatajwa kwenye kile kitabu cha Waibrania sura ya 11 na lile fungu la 7 kwamba kwa imani Nuhu akiisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akauhukumu makosa ulimwengu, akawa murithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Akapata haki kupitia imani ya kipindi cha kizazi chake kilichopotoka. Wakati ambapo alitumia muda mwingi kuwahubiri watu waokolewe, na walipokataa, basi aliokoa familia yake na viumbe wengine ambao Mungu alimuelekeza. Huyu Nuhu, kama tulivyojifunza katika somo lililopita, alikuwa mtu tajiri sana, aliyemiliki mali nyingi, na alikuwa mtu maarufu, mtu ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu. Mungu aliwabariki watu waliomcha, na miongoni mwao alikuwa Nuhu. Na alitolewa wito na kupewa ramani kutoka mbinguni Tulisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 na lile fungu la 13 hadi 16 kwamba alipewa ramani ya namna ya kujenga safina kwa ajili ya wokovu wa watu wote wa ulimwengu. Lakini ramani ile hakupewa fedha kutoka mbinguni, ila Mungu alikuwa ameshampa fedha kupitia baraka zake za kutosha kujenga ile safina. Fikiria, anapewa nafasi na fursa ya kujenga makazi yatakayookoa ulimwengu mzima. Makazi yatakayookoa ulimwengu mzima, watu wote waingie kwenye safina watakaotamani waokolewe. Dhana ya safina imehafifishwa na kuminywa sana katika mawazo ya watu, lakini hakikuwa kitu cha kawaida. Ni moja ya miujiza na maajabu ya dunia nzima kama kingekuwepo bado hicho chombo, kwa sababu si chombo kidogo, na kilielea kikiwa kimebeba vitu vingi, na kiliundwa katika namna ambayo kila ambaye angetaka wokovu angeokolewa. Hata watu mabilioni wote walioangamia, kama wangekubali, wangeingia kwenye safina na kulikuwepo na nafasi ya kutosha wakaishi. Hebu fikiria kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 7 na ile fungu la 2 na la 3, anasema katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba saba mume na mke, ili kuhifadhi hai mbegu juu ya uso wa nchi. Kwamba Mungu alipoona wanadamu wamekataa, wamesihiwa, wamehubiriwa kwa miaka 120 wamekataa, Nuhu akaambiwa ya kwamba sasa nenda huko porini waambie wanyama wale walio safi, wale ambao wanatajwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 kwamba ni wanyama safi wenye kwato wanaocheua, walio wenye miguu iliyopasuka katikati, uwachukue saba saba mume na mke. Kwa maana nyingine utakuwa unachukua wanyama, mnyama mmoja, wanyama saba wanaume na wanyama saba wa kike, kwa maana wanyama 14. Kwa mfano ng'ombe 14. Fikiria ng'ombe 14 zisimame mahala fulani, ng'ombe ambazo hazikuwa zimeathirika sana na dhambi. Twiga 14. Twiga 14, nadhani unamfahamu twiga anavyolingana. Nyati 14, wanyama wote safi 14. Kwa hiyo kilikuwa chombo kikubwa, waliingiamo tembo, waliingiamo wanyama wakubwa wakati huo. Kulikuwa na madege makubwa kama wakubwa kama ostrich unafahamu, ni wanyama, ni ndege wakubwa, lakini 14 wanaingia humo na kadhalika. Sasa wanyama hao walioingia humo walipona badala ya wanadamu. Wanadamu wakawa wamehubiriwa, wamekataa. Lakini mzee huyu wa imani tuliona ya kwamba alipokwisha kuelewa kwamba ulimwengu au dunia anayoishi itagharikishwa kwa maji, aliacha kabisa mambo mengine, akaelekeza kazi zake na mali zake kwenye kazi ya Mungu. Mtu aliyekuwa tajiri, mfanyabiashara mahiri, mtu aliyekuwa mtafutaji mzuri, lakini alipoelewa ya kwamba ulimwengu unaenda kufika mwisho, aliachana na shughuli zake zote, akaanza kushughulika na habari ya wokovu wa watu. Akahubiri watu miaka 120. Hebu fikiria miaka 120, biashara zake zote, kafaida kanakopatikana na kila kitu kanaelekea kwenye kazi ya Mungu ya kujenga safina kwa ajili ya wokovu wa watu wake wote watakaokubali, ikiwemo familia yake. Kwa hiyo tunapokuwa tunajifunza juu ya hao warithi waliopata haki kupitia imani, miongoni mwao ni Nuhu, na leo pia tutajifunza habari za Ibrahimu. Somo letu la leo katika mada hii ya warithi wapatao haki kwa njia ya imani, tutamjifunza Ibrahimu. Ibrahimu ni miongoni mwa watu ambao Mungu aliwaita na wakaamini, na imani ile ikawapatia haki. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 utakutana na habari za wito wa Ibrahimu. Lakini kabla ya hapo, Mwanzo 17 fungu la 5 anasema Mwanzo 17 fungu la 15 anasema awali aliwaita Abrahamu, Mungu alipomuita alimbadilisha jina lake. Alikuwa anaitwa Abrahamu, lakini baadaye Mungu akasema jina lako hutaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu, kwa maana ya badala ya kuwa wa wachache utakuwa baba wa mataifa yote, kuwa baba wa mataifa yote. Ndio fungu la 5 linasema ya kwamba wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka kuwa baba wa mataifa yote. Ibrahimu anapoitwa au Abrahamu anapoitwa, ndipo anapobadilishiwa hilo jina na kuitwa Ibrahimu. Wito wake katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na lile fungu la kwanza ukiendelea mpaka fungu la 5 anasema, akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na lile fungu la 4 nasema, basi Ibrahimu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani, yani kutoka huko alikoitwa. Na fungu la 5 nasema Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyote alivyokuwa navyo amejipatia, na hao watu waliowapata huko Harani wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Kaingia katika nchi ya Kanaani. Huu ni wito mkubwa sana. Huu ni wito mkubwa sana ambao Ibrahimu aliupata. Mungu anamuita kutoka katika nchi yake mwenyewe, nchi ambayo historia inaonyesha ni nchi ya watu waliokuwa wamepotoka, watu waliokuwa wanaabudu sanamu, watu waliokuwa wanatambikia mizimu, watu waliokuwa wanatoa kafara mpaka za wanadamu. Lakini Mungu akamuona Ibrahimu katikati ya watu hao akipapasa papasa kutafuta kujua Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi, akiangalia kwa makini na kumcha. Na Mungu akaamua kumuita atoke katikati ya watu hao ili amfundishe kumcha, na yeye awe baba wa imani kwa mataifa yote, ili kupitia kwake watu wamuone Mungu. Na ukisoma fungu la Waibrania sura ya 11 na lile fungu la 8, nasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa wa urithi. Akatoka asijue aendako. Unajua huyu mtu alikuwa tajiri, mtu aliyemiliki mali nyingi, lakini sasa anaitwa. Anaitwa na Mungu atoke aende mahala ambapo Mungu atamuonyesha. Na kwa imani, kwa sababu yeye alichotii ni sauti ya Mungu. Alipoelewa ya kwamba Mungu ndiye anayemuita, wala hakusita, aliondoka akaenda kama Mungu alivyokuwa anamuelekeza. Mungu alivyokuwa anamuelekeza, na yeye akaondoka akaenda. Siku moja tuliona kwamba hebu fikiria mtu huyu tajiri aliyekuwa na ng'ombe nyingi zisizohesabika kwa haraka, aliyekuwa na mbuzi na kondoo, alikuwa na watumishi wengi. Ukisoma kitabu kicho hicho cha Mwanzo sura ya 14 na lile fungu la 14 inaonyesha kwamba alikuwa na watumishi wengi. Watumishi waliokuwa wanachunga ng'ombe, waliokuwa wanamlimia mashamba, alikuwa nao wengi. Japokuwa alikuwa hajapata uzazi, mke wake alikuwa hajazaa, tumbo lake lilikuwa halijafunguliwa, lakini alikuwa na watu wengi wanaomzunguka. Anaitwa aondoke na hao watu, lakini hata wanapomuuliza anakokwenda wao, yeye hajui anakokwenda, anasema Mungu atamuonyesha. Yeye amemwambia aondoke aende mpaka pale atakapomuonyesha.
Mtu ambaye sasa anaacha mashamba yake ya awali, anaacha vitu vingine ambavyo havihamishiki, anahama na vile vinavyohamishika, ikiwemo watu na magari ghafi nyingine kama dhahabu. Wamebeba dhahabu, wamebeba shaba, wamebeba vitu mbalimbali, wameswaga mifugo mingi, wanaondoka wanakwenda katika nchi wasioijua. Hiyo ni imani kubwa. Na kwa Ibrahimu ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 11 fungu la kwanza anasema imani ni kuwa ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hayajaonekana kwake. Kwake Ibrahimu ilikuwa hivyo kwamba aliamua kuvaa hiyo imani. Akavaa imani bila kufikiri kwamba atateseka au atakuwaje, akaondoka akaenda, maana Mungu amemuita. Wakati mwingine Mungu anapowaita watu wake anawataka watoke bila kuuliza uliza. Wakati fulani anaweza kukuita kutoka kwenye swala unalolipenda sana, lakini hilo swala ni uovu. Ni kitu ulichozoea lakini hakilingani na neno la Mungu. Kwa mfano anaweza akakuita kutoka kwenye ukahaba. Naweza ukawa umeichagua kama ndio kazi yako, lakini Mungu akakuita kutoka kwenye ukahaba. Ni kazi uliyoizoea, ni kazi unayoipenda, lakini kwa sababu ni mbovu, Mungu anakuita utoke hapo. Mungu anaweza kukuita kutoka kwenye ujambazi. Mungu anaweza kukuita kutoka kwenye uharamia. Mungu anaweza kukuita kutoka kwenye kona zote mbaya ambazo anazitaja kwamba hizi sio mapenzi yake. Sasa anatamani anapokuita usikie wito wake na kuondoka. Wakati fulani kweli unaweza, wakati unaondoka ukapata shida, ukateseka, hutapata kile ulichokuwa unakihitaji sana, lakini unapoondoka unakuwa umemwamini Mungu wa mbinguni, hata kuacha wala hata kutupa. Ukisoma kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 8 na lile fungu la 18 nasema, kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Unapoondoka kutoka kwenye uovu, unapoondoka kutoka mahala ambapo hapafai, Mungu amekuita kupeleka mahala pengine. Usifikiri sana juu ya mateso ya muda mfupi. Mungu atafungua njia huko uendako kama alivyofanya kwa Ibrahimu. Na Wakorinto wa pili sura ya 4 lile fungu la 17 na 18 anasema, maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na fungu la 18 anasema, tusiviangalie visivyoonekana bali visivyoonekana, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda, bali visivyoonekana ni vya milele. Vitu ambavyo vinawavuta watu wengi leo kubaki kwenye mawazo ya kidunia, kumkataa hata Mungu wa mbinguni, kutosikiliza miito mbalimbali ya Mungu kwao, kutokuachana na ulimwengu na maovu yake, ni vitu vinavyoonekana. Lakini vitu vinavyoonekana ni vya kitambo. Kuna watu walikuwa navyo, sasa hawanavyo. Na vyenyewe vinaweza vikabaki kuwepo, lakini wao hawapo. Mtu anaweza akawa na miliki vitu vingi sana. Mtu anaweza akawa na miliki mali nyingi sana. Inaonekana kwa macho mpaka anapotoka duniani amefariki, watu wanauliza swali, amemwachia nani hivi vitu vyote? Amemwachia nani? Na wanapoangalia anachokwenda nacho kama mtu aliyekuwa tajiri wa kupindukia, wanaona kana kwamba haendi na chochote, vingine vite hivyo anamwachia nani? Sasa ndiyo maana anasema vile vinavyoonekana kwa macho ni vya muda kitambo, lakini vile visivyoonekana kwa macho, kwa maana ya uzima wa milele na habari za wokovu zinazohitaji imani, ni vya milele, ni vya milele. Na hivyo ndivyo tunavyopaswa kuvitafuta badala ya vitu vya duniani ambavyo vinapita kwa kitambo. Hivi vitu vya duniani Mungu ametupatia vitusaidie katika maisha haya, na wakati fulani tumevitanguliza kuliko kumtanguliza Mungu. Na si vibaya kumiliki vitu vya duniani hapa, si vibaya kumiliki mali za dunia hii, ila ifike mahali mali isikutenge na Mungu. Ibrahimu alikuwa tajiri wa kupindukia, Nuhu alikuwa tajiri wa kupindukia, mtu aliyemiliki fedha nyingi, aliyemiliki mashamba mengi, aliyemiliki mali nyingi na aseti nyingi, lakini bado huyu Nuhu alisimama imara akamcha Mungu katikati ya kizazi kilichopotoka. Ibrahimu akiwa na mali nyingi, akiwa na mbuzi na kondoo, akiwa na dhahabu, akiwa na vitu vyote vingi vya thamani, lakini Mungu anapomuita hasemi ya kwamba huko naenda kutafuta nini na nina mali ya kutosha hapa. Anaitika na kwenda kama Mungu anavyomuelekeza. Kwa hiyo tusiviangalie vinavyoonekana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuangalie vile visivyoonekana, maana vyenyewe ni vya kudumu. Na kwa sababu hiyo fungu la kwanza la kitabu cha Waebrania sura ya 11 linasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani haihitaji sana kuona. Imani haihitaji sana kuona ndipo uamini. Imani inahitajika tu ujue aliyekuambia amekuambia ni mkweli kiasi gani. Kwa mfano Mungu wetu wa mbinguni, yeye ni mkweli, hajui uongo. Anapokuambia kupitia neno lake, anachokuambia ni kweli. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kuamini kama Ibrahimu alivyofanya. Na Ibrahimu alikuwa anaongozwa kwenda kwenye nchi nzuri sana. Ibrahimu alikuwa anaongozwa kwenda kwenye nchi nzuri sana. Hakusema ya kwamba ngoja nikaipeleleze kwanza kama Waisraeli walivyofanya, lakini yeye aliondoka kwa imani ya kwamba huko ambako Mungu amepachagua hapo ndipo mahali sahihi panaponifaa. Yaani kwa Ibrahimu ilikuwa pale ambapo Mungu anataka aende ndipo pazuri kuliko mawazo yake, kuliko pengine pote alipowahi kupaona. Kwa sababu hiyo Ibrahimu anaondoka bila maswali, na kweli Mungu anampeleka kwenye nchi nzuri. Inatajwa kidogo kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 na lile fungu la 7 hadi la 9, inataja hali ya nchi ambayo Ibrahimu alikuwa anapelekwa. Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mkate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni kama chuma na milima yake yafuka shaba. Ilikuwa nchi nzuri, ilikuwa nchi nzuri, nchi ya kupendeza ukiiona kwa macho, nchi ambayo haikuwa na ukame, nchi ambayo ilikuwa inavutia, ilikuwa na kila kitu. Ndiyo nchi ambayo Ibrahimu alikuwa anapelekwa. Kwa hiyo Mungu anapokuita anakupeleka mahala pazuri, anakupeleka mahala ambapo hutajuta, anakupeleka katika mazingira ambayo atakulinda, na hata kama mazingira hayo yatabadilika, utashangaa ya kwamba bado atakuwa pamoja na wewe. Mungu wa mbinguni alipomuita Ibrahimu, alimuongoza kwenda pale alipotaka aende, na Ibrahimu alipokwenda kwa kutii, alipokea haki ya Mungu kupitia ile imani. Kupitia ile imani. Sasa wakati fulani watu wanaweza kuitwa, hata Ibrahimu kama mwanadamu alisuasua katika wito akiwa njiani huko, basi kuna vitu Mungu alitaka kuvithibitisha kwake. Nchi iliyokuwa nzuri, nchi aliyoikuta ina kila kitu, nchi hiyo ikatokea kuwa na njaa, ikatokea kuwa na ukame wa kukithiri, na ikabidi Ibrahimu sasa atafute hata kimbilio. Wakati fulani watu wanafikiri ya kwamba wakisha muamini Mungu hawatakutana na vikwazo, hawatakutana na majaribu, hawatakutana na shida yoyote. Na ukiwa na mawazo kama hayo, unaweza usimjue Mungu anavyotenda kazi. Unaweza usimjue Mungu anavyotenda kazi. Maana ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na lile fungu la 10 hadi la 15, anasema basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Ibrahimu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Yaani ilifika mahali nchi hiyo hiyo ambayo Ibrahimu ameenda, njaa ikatokea kubwa. Lakini hii njaa ilikuwa ni makusudi ya Mungu kumuimarisha Nuhu, kumuimarisha Ibrahimu, kuondoa, kumpitisha katika namna itakayoleta utakaso kwake, kumfanya awe imara ili na akabili hali ile kwa namna ambayo atamtumainia Mungu. Kumbuka Mungu amemwahidi ya kwamba atamtendea mambo makubwa, atakuwa pamoja naye, atambariki, na mtu yeyote atakayembariki ndiye atakayebarikiwa. Sasa Mungu hana kanuni ya kumuumba mtu kama roboti. Mungu ana kanuni ya kumfanya mtu achague, mtu awe afanye hivyo kwa hiari yake mwenyewe. Sasa Nuhu na Ibrahimu alipokutana na hali hii, alipaswa kumuuliza Mungu kwamba afanyeje, lakini akafika mahali akapanga kurudi Misri, akapanga kushuka kwenda Misri. Mungu atukuzwe, hakupanga kurudi alikotoka, alisogea mbele kutafuta mahala ambapo kuna chakula. Na hiyo ni kanuni ya wanadamu wengi ambao ukipata shida hukai tu hapo ufie hapo, unatafuta pa kwenda. Sasa kinachotafutwa hapa ni imani au kuimarishwa kwa imani ya Ibrahimu. Na ukisoma kwenye kitabu hiki anasema, ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Fungu la 13 nasema, tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamuona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamuona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Ukisoma historia hii kwa urefu utaona ya kwamba hiki anachokiwaza Ibrahimu. Najua unapoamua kwenda mahala ambapo Mungu hajakwambia uende, basi utatafuta namna ya kujihami mwenyewe. Lakini Ibrahimu alipofikia katika hali hiyo, basi akatafuta namna ya kujihami. Na hili lilikuwa jaribu ambalo kwa kukosa kumtumainia Mungu, basi ilibidi Mungu amujaribu tena, amujaribu tena mpaka afike mahala ambapo atathibitika, asimame imara. Wakati fulani tunatembea katika imani, tunaanguka, lakini na kuinuka, tunaanguka na kuinuka, na inakupasa unapoanguka na kuinuka ufike mahala usimame kama mtoto aliyeanza kutembea, anaamka, anaanguka, anainuka, anaanguka, sasa anaweza kukimbia. Ibrahimu kama tutakavyojifunza utaona kwamba pamoja na maanguko madogo madogo kama hili anguko dogo, utaona ya kwamba alifika mahala akaimarika katika imani kiasi ambacho hata jaribu alilolishinda la mwisho lilikuwa kubwa kuliko lile ambalo lilimshinda Adamu na Hawa. Kwa hiyo tuelewe ya kwamba Ibrahimu hapa alipita katika jaribu. Mungu aliruhusu apite katika jaribu. Sasa badala ya kuuliza afanyeje, ikafika mahala akatafuta namna yake mwenyewe. Na hapa sasa tuna fundisho ya kwamba tunapojifunza juu ya haki kwa imani, kinachohitajika katika wokovu wetu, uwe wa kimwili au wa kiroho, ni imani, kumwamini yeye ambaye alituumba na tukamtegemea yeye peke yake. Tunapoweka mabunifu yetu, tunapoweka mbinu zetu, ndio haitupasi kukaa tu bila kufanya tusichoweza. Tunapofanya kile tunachoweza ikashindikana, tusiweke mabunifu yetu, tutafute kumuuliza Mungu tufanyeje, tutegemee neno lake na maelekezo yake. Wakati fulani tutafiti ni wapi tumekosea kanuni ili turekebishe. Lakini hapa Ibrahimu anaposhuka kwenda Misri, anashuka akiwa na mke wake, na mke wake maandiko yanamtaja ya kwamba alikuwa mzuri wa uso.
Na kanuni za wakati ule hakutakiwa mtu kuwa na mwanamke mzuri kuliko wa mfalme. Sasa yeye mwenyewe alihisi wakiwa njiani kwamba yawezekana kwa sababu ya uzuri wako watu wa Misri watakapokuona na wakajua wewe ni mke wangu, basi wataniua, alafu watakuchukua wewe na mimi nitakuwa nimekufa. Sasa afadhali iwe hivi. Huu sasa ni ubunifu wa Ibrahimu. Afadhali iwe hivi, wewe useme wewe ni ndugu yangu ili uhifadhi uhai wangu. Anamkana mke wake, anakana mke wake, mke wake mzuri aliyemuona, ambaye amemvumilia kwa muda mrefu. Kumbuka wakati wanaitwa akiwa na miaka 75. Ibrahimu akiwa na miaka 75 ndipo wanaitwa pamoja na Sara kutoka katika nchi ya Uru wa Ukaldayo kwenda Kanaani. Lakini Sara naye alikuwa na miaka 65. Maana Ibrahimu na Sara walizidiana miaka 10. Sasa miaka 65 utaona ni mtu wa umri mkubwa, lakini bado Mungu alimpa afya njema na aliweza kuwa mzuri kuliko wanawake wote wa Misri. Sema tu kwamba taratibu za kuoa za kifarume hazikuruhusu akachukuliwa tu na kwenda kuwa mke. Zilifuatwa taratibu fulani ambazo baadaye ukisoma kuendelea hapo, Mungu aliingilia kati na kuzuia swala hilo, na baadaye akamlinda Ibrahimu. Ibrahimu akarudi tena katika nchi ya Kanaani alikokuwa ametoka, na hali ikarudi kuwa njema. Ili kuwaimarisha na kuwathibitisha watu wa Mungu, Mungu anaruhusu majaribu. Kwa mfano sasa hili jaribu la njaa limekuja kwa ajili ya Ibrahimu. Kusudi lake ni kumuimarisha, kusudi lake ni kumthibitisha kwamba je, amesimama au amepotea. Kuna majaribu mengi yalipita, ikiwemo jaribu la njaa, lakini sio hilo tu. Akiwa katika Kanaani alikutana na jaribu lingine. Baada ya jaribu la njaa lilikuja jaribu la vita. Ingawa haikuwa vita yake, lakini lilikuja jaribu la vita. Ndugu yake Lutu alitekwa pamoja na watu wake wote, akatekwa. Wafalume waliungana wakaja wakaingia Sodoma wakawateka. Na ndipo unaposoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na lile fungu la 14 hadi 16, sema Abrahamu akasikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka Dani. Fungu la 16 nasema akajipanga apigane nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. Fungu la 16 nasema naye akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu wote waliokuwa wametekwa akawarudisha. Akawarudisha kutoka katika ile vita. Jaribu jingine lililokuja ni la vita. Imetoka njaa ikaja vita, na Ibrahimu hapa alipata ushindi, maana alimtumainia Mungu. Maelezo katika vitabu vingine vinasema ya kwamba alimuuliza Mungu, je, ndugu yangu Lutu ni muache akaangamie? Mungu akamuelekeza, maana kipindi hicho watu walikuwa wamekaa kivita na Mungu alijiita Bwana wa majeshi. Akamruhusu Ibrahimu, na Ibrahimu akachukua vijana zaidi ya 300 katika nyumba yake. Uone sasa watu waliokuwa na wamiliki Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na watumishi wengi, hakuwa na mtoto hata mmoja, lakini alikuwa na watumishi wengi. Anachukua tu vijana 318 kutoka kwenye watu wanaomtumikia, akaenda akapigana ile vita akashinda. Na hili linaonyesha ya kwamba kuwa mwenye haki au mtu anayemwamini Mungu sio uoga. Kuna wakati fulani sasa mtu anaweza akafikiri kwamba akisha kumwamini Mungu basi hata haki zingine zote hapaswi kuwa nazo. Unapaswa kuwa na haki zinazohitajika. Unapaswa kuwa na haki za kumiliki vitu mbalimbali. Unapaswa kuwa na haki za pasi za kusafiria. Unapaswa kuwa na haki za kumiliki ardhi, kumiliki nyumba. Ukafata taratibu za serikali vizuri, ukamiliki vitu. Ni kitu ambacho ni haki yako. Unapaswa kutetea haki yako.
Kumwamini Mungu sio sasa kukaa katika hali ya uoga, kukaa kama mtu ambaye umepotea, kukaa kama mtu ambaye sasa huna haki duniani. Haki ni kitu cha msingi na haki imetoka kwa Mungu, na hiyo haki ndiyo itakayoleta wokovu kwetu kwa kiroho. Kama ambavyo italeta wokovu kwetu kiroho, hivyo hivyo italeta wokovu kwa mambo ya kimwili. Kuna vitu vya msingi ambavyo ni haki yako katika ulimwengu tunaoishi, unapaswa kuwa navyo, unapaswa kuvitafuta, unapaswa kuviuliza, viwe haki yako. Ibrahimu hakuwa muoga, alikuwa hodari, mtu ambaye alikuwa amedhihirisha ya kwamba kumbe anaweza hata kupigana vita na akashinda. Lakini hilo nalo lilikuwa jaribu kwake. Jaribu lingine lililomujia ni kuchelewa kupata mtoto. Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba ingawa hajapata mtoto, lakini katika uzee wake atazaa mtoto, na huyo mtoto ndiye atakayekuwa mrithi wake, na atamfanya huyo mtoto awe mzao, awe na uzao duniani ambao uzao ule hautalinganishwa na kitu chochote. Maana alimtoa nje akamwambia, angalia nyota za angani. Unajua nyota za angani hata ukianza kuzihesabu hazitaisha. Unahesabu hii inajitokeza nyingine, zinaonekana kwa kadri ya unavyoweza kuona. Sasa Ibrahimu asingeweza kuhesabu nyota, na anasema uzao wake utakuwa kama mchanga wa bahari. Hakuna mtu anaweza akahesabu mchanga wa bahari. Sasa ahadi hiyo na kaambiwa ya kwamba mtoto atazaliwa kwako, mtoto atazaliwa kwako ambaye ataleta uzao uliobarikiwa duniani. Lakini kwa sababu ya kuchelewa kwa ahadi hiyo, ilifika mahara Ibrahimu akajaribiwa tena kama mwanadamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 16 na lile fungu la pili na la tatu, anasema Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo, nisizae. Umwangalie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sara. Sarai mkewe Ibrahimu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake, baada ya kukaa na Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Ibrahimu mumewe awe mkewe. Wakiwa Kanaani sasa, nchi waliopelekwa, wakiwa hapo imepita miaka 10. Kwa lugha nyingine, Ibrahimu sasa ana miaka 85 na Sara na miaka 75. Sara akiwa sasa na miaka 75 na Ibrahimu na miaka 85, wakawa wamesubiri ahadi hiyo. Kibinadamu wakaona imechelewa. Sara akafata desturi za watu wa zamani, desturi ambazo hazikuwa kwenye Biblia, lakini zilikuwa zinafanywa na watu wasiomcha Mungu. Akachukua mjakazi wake aliyekuwa anaitwa Hajiri, akampa Ibrahimu kwamba pengine hiyo ahadi ya kuwa uzao wake utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari duniani, utakuwa mwingi kama nyota za mbinguni, basi le pengine utatokana na kupata mtoto, sio kutoka kwake aliyezeeka, lakini atampata kutoka hata kwa wajakazi wake. Kwa hiyo akamchukua Hajiri akampa Ibrahimu, na Ibrahimu kama mwanadamu akafika mahala hilo jaribu likamshinda, akaingia katika mashaka na Mungu, na hatimaye akamchukua Hajiri na akazaa naye mtoto ambaye ukisoma historia inaonyesha ya kwamba alizaliwa Ishmaeli, na Ishmaeli akawa miongoni mwa watoto wa Ibrahimu. Lakini mpendwa, nachohitaji tukielewe katika eneo hili la udhaifu ni kwamba majaribu mara nyingi yana nia ya kumuimarisha mtu. Mara hizi zote mbili unaona Ibrahimu sasa anaanguka katika majaribu. Ibrahimu anafika mahala anashindwa, ameshindwa na anajiingiza katika zinaa. Alishindwa mpaka akamtelekeza, akamkana Mungu katika nchi ya ugeni na kadhalika. Na sio hilo tu, hata ukisoma sura ya 20 na kuendelea, alifika mahala tena alipokwenda kwenye nchi nyingine kwa Waamaleki, napo pia akamkana mke wake. Ubinadamu upo, lakini mtu akimtumainia Mungu atapata ushindi. Unapoanguka hakikisha unainuka haraka na kusonga mbele.
Kuna watu wakianguka hata katika imani wanasema basi sina namna ya kufanya. Ukianguka simama usonge mbele, kwa sababu Mungu atakusaidia. Unapoanguka ni kwa sababu unakuwa umeacha kumwamini Mungu. Kama Ibrahimu hapa alifika mahala akaacha kumwamini Mungu, akaacha, akajitumainia mwenyewe, akasikiliza mashauri hata ya mke wake ambaye mke alianza kwanza kutokumwamini Mungu. Kwa hiyo unapoanguka, inuka haraka usonge mbele, maana Mungu hatakuacha. Mwenye kitabu cha Mithali anasema ya kwamba mwenye haki wangu ajapoanguka mara saba atainuka na kwenda. Usiache kutembea katika imani eti kwa sababu ulianguka mahala fulani. Unajua, hata kwa hali ya kawaida unaweza kuona kwamba hakuna mtu hapa duniani anayeanguka chini kwenye udongo alafu akalala hapo ili watu waje waone alivyoanguka hapo chini. Mara zote watu wanaoanguka, wewe au mimi, ukianguka tu kinachofuata ni kuinuka haraka, kaangalia huku na huku kama kuna mtu hajakuona, unapangusa, hata kama wamekuona umepangusa ili kuendelea na safari. Maana kuanguka ni aibu. Watu hao mtu wa Mungu huyu akaanguka katika mtego wa dhambi ya zinaa, na kitendo hicho kikamfanya ahitaji neema kubwa ya kumpendelea kumfanya kuwa baba wa imani. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 21 na lile fungu la 2 na la 5, nasema ahadi hiyo ya kuzaliwa mtoto katika nyumba yake hatimaye ilitimia. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Mungu alikuwa amemwambia mpaka muhula ambao mtoto atazaliwa. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaac. Mtoto huyu alizaliwa na hata jina alipewa na Mungu kwamba ataitwa Isaac, ataitwa Isaka. Huyu mtoto atakapozaliwa ataitwa Isaka. Ilifika mahala kwa Ibrahimu ahadi Mungu akaitimiza, mtoto akazaliwa. Maana kuna ukisoma historia ilifika mahala ambapo hata Hajiri alifukuzwa na Sara, akamwambia mtoto wako, mtoto wa mtumwa hawezi kurithi pamoja na mtoto wangu. Na Mungu akaruhusu hilo lifanyike ili atimize ahadi yake. Maana Ibrahimu alipoanguka akagundua amekosea, aliungama na kutubu na kumrudia Mungu wa mbinguni. Na Mungu wetu ni mwema. Unapomrudia akakusamehe, anakuhesabu kama mtu ambaye hujawahi kukosea. Wanadamu ndio tunakumbushana makosa. Wanadamu ndio tunakumbushana dhambi, kwamba umewahi kunifanyia hivi, umewahi kunifanyia hivi. Lakini Mungu akikusamehe unakuwa kana kwamba hujawahi kutenda hilo kosa. Tena anasema ya kwamba kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo Mungu anavyosamehe. Mungu akisha kusamehe, kama ambavyo mashariki na magharibi haviwezi kukutana, ile dhambi aliyokusamehe haiwezi kurudi kwako tena ikawa hatia. Hawezi kukuhukumu tena kwa hiyo. Kwa hiyo Ibrahimu alipotimiziwa hii ahadi, akazidi kumwamini Mungu. Na utasoma hata Sara alishangaa kwamba katika umri wa miaka mingi, miaka 90, katika umri wa miaka 90 anamzaa mtoto. Ukisoma sura ya 22, 23, mtoto anazaliwa na Sara anacheka, anashangaa kwamba ni namna gani hii kwamba mtu aliye hata katakata siku zake za kawaida za wanawake anaweza kuzaa tena. Mungu ni Mungu wa yasiyowezekana. Ukimtumainia Mungu hakuna linalomshinda. Mungu anaweza kufanya kile ambacho wewe huwezi kufanya. Mungu anaweza kufanya kile ambacho wewe huoni kama inawezekana hicho kitu kifanyike. Kwa hiyo ifike mahala tutambue ya kwamba Mungu wa mbinguni ni Mungu anayeweza. Sara akashangaa kwamba Mungu ametenda muujiza mkubwa wa mtoto kuzaliwa katika umri wake wa kuwa amekata siku zake za kawaida. Lakini hii ni kwa sababu Mungu akiahidi lazima atende. Sasa Ibrahimu katika majaribu mengi hayo yaliyomwangusha, Mungu alimuandaa kushinda.
Na akamtengenezea mazingira mengine wacha kumthibitisha. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 ukianzia lile fungu la kwanza hadi la 19, unaweza nisisome yote lakini wewe utasoma uendelee. Anaonyesha jinsi ambavyo sasa baada ya kuwa Isaac amekuwa kijana mkubwa, umri wa miaka 20, Ibrahimu akiwa na miaka 120, Mungu akamwambia ya kwamba aende amchukue kijana akamtoe kuwa sadaka ya kuteketezwa. Ukisoma hilo fungu linasema ya kwamba ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaac, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Yaani mtoto huyu ambaye Ibrahimu amempata katika uzee, bado imefika mahala sasa ajaribiwe kama anampenda Mungu wa mbinguni kuliko vitu vyote au anapenda vitu kuliko Mungu wa mbinguni. Unajua Mungu wakati fulani, jaribu hili la Ibrahimu lilikuwa ni jaribu kubwa sana, jaribu ambalo kwa kiwango cha kibinadamu lilihitaji uwezo wa Mungu kulishinda. Na Ibrahimu kwa kumtumainia Mungu, utasoma mpaka mwisho utagundua ya kwamba alilishinda hili jaribu. Wakati fulani Mungu anakuja kukuomba katika umasikini wako. Ibrahimu alikuwa na ng'ombe wengi na Mungu alijua akiomba dhahabu, akaomba mifugo, Ibrahimu atampa yote. Lakini katika umasikini wake akamjaribu mtoto huyo wa pekee. Mungu akasema atolewe kafara. Kwenye kitabu hicho cha fungu la 3 anasema Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye, Isaac mwanao, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda mpaka mahala alipoambiwa. Na siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake apaone mahala pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu, tukawarudia tena. Na fungu la 6 anasema basi Ibrahimu akazitwaa kuni na hiyo sadaka, na akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaac mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi, akampa Isaac waende sasa kwa ajili ya kutimiza huo wajibu wa kumtoa kafara. Ni swala ambalo lilikuwa gumu. Ukisoma historia inaonyesha Ibrahimu alijiuliza mara nyingi mpaka pale Mungu alipomthibitishia ya kwamba ni yeye, maana alikuwa anajua sauti ya Mungu. Alikuwa amekutana na Mungu mara nyingi. Alipomthibitishia kwamba ni yeye, ndipo akaenda akamtoa, kwamba amtoe kafara. Na wakiwa njiani, kijana akawa anamuuliza, baba, naona tuna kisu, tuna moto. Maana kafara ya zamani kisu kilihitajika, kuni zilihitajika na kuni na moto ulihitajika. Sasa Isaac anaona wana kuni, wana kisu, wana moto, lakini hawana kafara, hawana kondoo wa kwenda kutoa kafara. Ibrahimu anasema Mungu atajipatia huko. Na kwa kweli anasema hivyo wakati moyo wake unauma, anaona uzito kama anajaribiwa tena kuahirisha kile ambacho Mungu amemwambia kufanya. Lakini Mungu hapa alikuwa anamjaribu jaribu la mwisho la kumfanya athibitike kama anamwamini, na kitendo hicho kikawe somo kwa walimwengu wote watakaotamani kumwamini Mungu. Yaani Mungu anataka umwamini hata kama kuna kifo. Anataka umwamini hata kama unakwenda kufa. Anataka umwamini hata kama unapoteza vyote duniani. Anataka uweke imani kwake. Ibrahimu anapoulizwa na kijana hivyo, anasema tu kwa kujikwakamua, lakini kwa kweli anaona anakwenda kufanya kitendo ambacho hata namna atakavyomrudia mke wake aliyepata mtoto katika uzee ni kitu kinachomsumbua, lakini kwa sababu alithibitisha ya kwamba Mungu ndiye amesema, basi alienda kumtoa mtoto kuwa sadaka. Sasa huyu mtoto anayezungumziwa hapa, Isaac, usifikiri ni mtoto wa kwenda anashika, anafunga mwenyewe, anaweka. Walipomaliza kujenga madhabahu, wamepanga kuni, Ibrahimu alimweleza Isaac kwamba yeye ndiye kafara, na Mungu akamfafanulia. Na kwa kuwa Isaac alikuwa amezoea kutoa kafara pamoja na baba yake za wanyama, na alipokuja kugundua ya kwamba Mungu yule ambaye amepata uzoefu wa kumuona baba yake akimuabudu ndiye anayemhitaji, basi kijana huyu akiwa na miaka 20, unajua kijana wa miaka 20 ni kijana barubaru mkubwa, huwezi mzee wa miaka 120 akamshika kwa nguvu akamweza, lakini alimweleza ukweli ulivyo, na mtoto mwenyewe akajitoa. Na hii ilikuwa ni ishara ya Yesu atakayejitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Alijitoa mwenyewe, hakusurutishwa, alijitoa mwenyewe. Na Isaac akajitoa mwenyewe, na ndiye akamwambia baba yake kwamba basi amfunge kwenye kuni ili asije akadondoka akamsumbua kupandisha tena. Na watu wengine wanasema ya kwamba hata kitendo cha Isaac baadaye kupofuka ni kwa sababu alijitoa kiasi ambacho wakati anataka kukatwa na kisu alifumba macho akijua amekwisha kabisa, mpaka baadaye kabisa malaika alipoona ya kwamba hali imekuwa hivyo, basi akamuonya Ibrahimu ya kwamba sasa ninajua unamcha Mungu, usimtoe mtoto kafara, angalia nyuma yako kuna kondoo, ndio mtoe kafara. Kwa hiyo tunapokuwa tunafika mwisho wa somo letu la leo, Ibrahimu anatufundisha ya kwamba tusikie na kutii sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 26 na fungu la 5 anasema, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ibrahimu alisikia kile Mungu alichomwambia, alitii sheria za Mungu. Lakini si hivyo tu, Ibrahimu aliwafundisha watoto wake na uzao wake kumcha Mungu wa mbinguni. Na ukisoma kitabu cha Mwanzo 18:19 nasema, kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Mungu wa mbinguni anapokuita, ujapopita kwenye majaribu mazito, ujapopita katika hali ngumu, unapaswa kumwamini na kumtumainia, utashinda. Imani inakuja kwa njia ya kusikia. Imani huja kwa njia ya kusikia neno la Mungu, lakini kusikia bila utii haisaidii chochote. Mungu anapotuelekeza neno lake, tunapaswa kutii kwamba tuliamini, lakini tutii na kufanya kile anachotuelekeza, kama Ibrahimu alivyoamini alafu akatii kwa kuondoka na kufuata maelekezo ya Mungu. Hata katika jaribu gumu hili bado alishinda. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, nikualike tena kuendelea kujifunza mada hizi, lakini haki itapatikana kwa imani. Kwa imani Ibrahimu anaitwa baba wa imani, na sisi tutaokolewa kwa kumwamini Mungu wa mbinguni na kufata maelekezo yake au kutii maagizo yake. Mungu atubariki na atusaidie kuelewa haya katika jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba mwema, tunakushukuru kwa fursa uliotupatia tunapoendelea kujifunza neno lako. Tunakushukuru, lakini tunachoomba ni ufunuo wako utuelekeze kuyajua mapenzi yako, na tunahitajika kukuamini kama wazee wa imani akina Ibrahimu, watu waliokuamini bila mashaka baada ya kugundua ya kwamba wewe ndiye uliyewaita. Tusaidie na sisi kufata imani hiyo na hata zaidi ya hiyo kwa ajili ya wokovu wetu na wa ndugu zetu. Tunaomba hivyo kwa jina la Yesu, amina.
Tujifunze kwa mfano huu katika maisha ya Mkristo, maana Macho yako na ujitazame, wapi unapungua. Siku za kuishi mwanadamu ni chache sana, ndugu yangu. Hakikisha njia zako zinampendeza Mungu, maana una thamani kubwa kwa Mungu wetu wa mbinguni. Inua macho yako na ujitazame, wapi unapungua. Tafakari maisha yako, kubali Roho akubadilishe, fanya matengenezo, ndugu yangu, ya uzima wako. Tafakari maisha yako, kubali Roho